Ni faraja kubwa sana kuona kile ambacho unakifanya ulitamani kiifikie dunia na kweli kikaifikia. Ni fahari iliyoje kuona moja kati ya watu ambao uliwatarajia kwa muda mrefu sana kuwa ni sehemu ya kukusapoti, wanapokusapoti tena kwa ghafla bila hata wewe kutarajia. Neno surprise lina maana kubwa sana katika nchi za wenzetu na kudhihirisha kwamba yes, jambo lolote linaweza likafanyika kwa muda wowote ule, hata ambao wewe hukutarajia. Sasa kitu ambacho kimejitokeza kwa Harmonize ni big surprise. You know what I mean? Big surprise. Surprise kubwa kabisa ambayo hakuitarajia. Nadhani wengi tunafahamu kwamba wiki hii katika weekend zilienea picha, zilienea videos ambazo familia ya Cristiano Ronaldo, moja kati ya wachezaji nguli kabisa duniani. Cristiano Ronaldo wengi tunamfahamu vizuri, alianza vema kabisa Manchester United, baadaye akaenda Real Madrid, akaenda Juventus, akarudi tena Manchester United akiwa moja kati ya nyota wa kongwe, nyota wenye majina lakini wenye ushawishi mkubwa zaidi duniani, huku akiwa ni binadamu mwenye followers wengi zaidi katika mkurasa wa Instagram. Familia yake ilionekana na kujionyesha kabisa wakiwa karibu na kushare ama na kucheza ngoma ya Harmonize Happy Birthday ambayo aliitumia katika kumuishi moja kati ya watoto wake katika siku yake ya kuzaliwa. Hii kitu imekuzua gumzo kubwa sana katika mitandao ya kijamii, lakini mara baada ya Harmonize kujua hii, aliona ni kwa namna gani anaweza akajivunia effort zake, nguvu zake ambayo anaitumia katika kutangaza muziki wake na kufika katika level kubwa zaidi. Lakini vipi Cristiano Ronaldo mara baada ya kuona video hiyo, ni kitu gani alichokifanya? Kwanza kabisa inabidi nikujulishe kwamba wimbo maarufu wa mwanamuziki Harmonize ambao unaitwa Happy Birthday umefikia familia ya moja kati ya nyota wakubwa zaidi duniani, mchezaji maarufu duniani anaitwa Cristiano Ronaldo, ambaye wengi wanamfahamu vema kabisa. Mara baada ya dada wa mchezaji huyo kuutumia wimbo huo katika kumtakia heri ya kuzaliwa mtoto wa Cristiano Ronaldo ambaye ni kaka kabisa wa damu. Sasa kupitia Insta story ya dada wa mchezaji huyo anayejulikana kama Elma Aveiro alimtakia heri Ronaldo Jr ambaye huyu ni mtoto wa Cristiano Ronaldo, heri katika siku yake ya kuzaliwa, ambako ametumia wimbo wa Happy Birthday huku akimtag kaka yake Cristiano Ronaldo ambaye ndiye mwanadamu mwenye wafuasi wengi zaidi katika mtandao wa Instagram. Kama nilivyokujulisha hapo awali, Cristiano Ronaldo alikuwa ni moja kati ya tuseme ni moja mpaka saizi ya watu ambao wana followers wengi zaidi katika mtandao wa Instagram. Sasa matarajio na maswali ya watu wengi sana ilikuwa ni je, Cristiano Ronaldo akiiona hii atafanya jambo gani? Ama Harmonize akijua hili jambo atalichukuliaje? Guess what? Hapa nimekusogezea moja kati ya exclusively kutoka huko nchini Uingereza katika makao makuu ya club ya Manchester United, ambaye moja kati ya nyota wao wametumia ngoma ya Harmonize Happy Birthday ambaye ni Cristiano Ronaldo. Sasa hiki ndicho alichokifanya, ameamua kukili kabisa kwamba kuna umuhimu na mstakabali mkubwa kabisa wa yeye kumtafuta Harmonize popote pale alipo na kuonyesha ni kwa namna gani amependa kazi aliyoifanya, na hiki ndicho alichokifanya. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV kuungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki, huku baada ya kusubscribe kuigusa alama ya kengele ili uweze kupata habari zetu punde tunapoweka hewani. Mjini Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Usisahau pia kushare na ndugu jamaa na rafiki, lakini pia kuhakikisha unakuwa sehemu ya familia. Kama nilivyokujulisha mwanzo, furaha kubwa ya mtu ni kuona kile unachokifanya kinawafikia watu, hasa kama unawalenga watu. Unajua, kama wewe ni mfanyabiashara, bado mtu ambaye unamlenga ni mtu vile vile. Ukiwa wewe ni mwanasanaa, bado huwezi ukawauzia wanyama tofauti na binadamu. Ukiwa unafanya jambo lolote lile kwa mujibu ama kwa Mustakabali wa kupata faida, basi kwa vyovyote mwanadamu hakwepeki. Hata kama ulisema nitauza sijui chakula cha wanyama, bado hao wanyama wanafugwa na mwanadamu, hivyo basi lazima umtarget binadamu. Sasa unapokutana na binadamu maarufu ana support kitu unachokifanya, lazima ujisikie vema kabisa. Kwanza kabisa video hiyo ilisambazwa kwa nguvu sana na Konde Music Worldwide followers, lakini pia Konde Music Worldwide family, lakini pia na Konde Gang Empire, watu ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa na nafasi kubwa sana ya kuhakikisha Konde Gang inaenda mbali, inapaa sana na kuwafikia watu tofauti tofauti. Tofauti na matarajio ya watu wengi sana sana sana, hawakuamini mara baada ya kuona Harmonize katulia, isipokuwa akaonyesha appreciation kubwa sana. Ukipita katika Insta story ya Harmonize kwa sasa utagundua anaendelea kufurahia mapokezi makubwa na ya heshima aliyopewa kule nchini Kongo na kuwadhihirishia watu kwamba jambo lolote ambalo ukiamua binadamu linawezekana. Akaonyesha furaha waliokuwa nayo maeneo ya beach akiwa na chopa, lakini pia maneno ambayo aliyazungumza yeye mwenyewe akiwashukuru wana Konde Gang FC, lakini pia akizungumza kwa moyo mkunjufu kabisa kuwashukuru wana Kongo ambao walijitokeza kwa wingi kabisa na kudhihirisha kwamba wanaenda kumsupport DJ7 Worldwide official Harmonize DJ ambaye pia alikuwa naye huko na wao walionekana katika sehemu ya furaha zaidi, huku Harmonize akimwambia this is the love going into the world, inamaanisha kwamba wakati mwingine upendo unaenda zaidi kwa dunia kabisa. Jablant akiendelea kufanya kazi yake murwa kabisa, tunafahamu huyu ni official video and photographer wa Harmonize, wakiendelea kuonyesha ni kwa namna gani Goma nchini Kongo imeamua kuwaheshimisha kupita kawaida. Wakati mwingine wanasema ukishindwa kukubalika nyumbani, basi maeneo mengine yatakukubali kabisa. Ndo hivyo, mbali na Afrika yenyewe ngoma imeenda mpaka Ulaya huko ambako Harmonize ameendelea kufurahia, tuseme ni kufurahia ama kufurahia zaidi mafanikio ya ngoma yake. Mtu kama Cristiano Ronaldo, jamani, familia ile tuache masiala, ni familia ambayo kila mmoja anatamani imuishi. Sasa moja kati ya kitu ambacho amekiandika anasema feeling good kuwa ni moja kati ya watu ambao wamekumbukwa, wameonekana ama na kuthaminiwa kabisa na familia ya mtu huyu. Huku pia akasema showtime, someone tell her I'm going to the show now, I don't get her on online, akimaanisha amwambie Kajala popote pale alipo, yeye mwamba anapoingia kwenye show inatakiwa awe hewani moja kwa moja. Of course Goma Kongo imempa heshima kubwa sana Bwana Konde na kumpa heshima kubwa zaidi yeye akiwakilisha Tanzania katika viwanda hiyo ama viwanja hivyo vya Kongo. So the love which we get ama the love we are getting outside ni moja kati ya vitu ambavyo tunatakiwa kuviheshimu na kuvithamini kupita kawaida. Congratulations kwa Konde Music Worldwide, lakini pia congratulations kwa Harmonize na wana Konde Gang FC. Hatua TV with you everywhere.